Mwaminifu. Unajua wakati unabarikiwa pia shetani lazima akutingize tingize kidogo, lakini kwa hayo yote hana uwezo. Na ugonjwa sio kwamba sasa unaomba vibaya, unaabudu vibaya, lakini hiyo ni hali moja ya tingiza mwili wako kidogo, lakini baada ya hiyo Biblia inasema kwamba maradhi haitakaa kwa muda, si ndivyo? Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo, na Mungu wa amani aendelee kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Nataka niingie katika neno la Mungu.
I want us to go direct to the word of God.
Bado nataka uambie mtu kwamba uko tayari.
I want you to ask your neighbor, are you ready?
Nataka ushike mwenzako mkonge konge, mwambie wewe uko tayari.
I want you to tap your friend and tell him, are you ready to hear the word?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya.
Praise the living God.
Nataka nilete neno katika kitabu cha Isaya
I want to bring the word of God from the book of Isaiah,
mlango wa 80, 60 ni namna gani?
chapter 60.
80, 60.
60.
Oh, utakuwa mkalimani wa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the living God.
Nataka nilete neno kutoka katika hiyo kitabu cha Isaya mlango wa 60, mstari wa kwanza.
I want to bring the word of God from the book of Isaiah, chapter 60, from verse 1.
Na hiyo ndio nitataka peke yake.
That is the only word that I will share.
Kuna kitu ambacho Mungu anazungumza pale na kinahusu wewe.
There is something that God is talking about. It is speaking about you.
Kinahusu wewe na mimi.
It is speaking about you and me.
Na nataka uambie mwenzako uko tayari.
I want you to ask your neighbor, are you ready?
Muulize uko tayari.
Are you ready?
Muulize uko tayari.
Are you ready?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Kuna kitu ambacho Mungu ananena akijulisha kwamba ameona mtumishi wa Mungu katika kanisa lake, ameona mtumishi wa Mungu katika vijiji, ameona mtumishi wa Mungu katika kila mahali, na anataka ajitokeze kwa ajili ya kazi yake.
There is something that God is speaking. He's assuring me that he has seen a servant of God in his church. He has seen his servant in the villages. He has seen a servant of God in every place. And he wants to show himself because of his work.
Na hili ni neno ambalo linampatia nguvu, linampatia nguvu, linapatia nguvu wewe.
And this is the word that it is giving him power. He's giving him power. He's giving you power.
Biblia inasema ondoka, angaza, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana unaangaza juu yako.
The Bible says, go out and light, because your light, it has come. And the glory of God, it is enlightening in your life.
Ni kitu ambacho Mungu anataka kwako, ni kitu ambacho Mungu anataka kuzungumza na yule muoga.
This is the word that God wants to show in your life. This is something that you want to speak to your devil.
Anataka kuzungumza na yule muoga, anataka kuzungumza yule ambaye amekuwa na maswali, anataka kuzungumza na yule ambaye alikuwa ameamua kurudi nyuma.
You want to speak to that person who is fearing. It is somebody who has been having questions. It is somebody who wanted to backslide.
Anasema kuna hatua ambaye anataka uinuke tena, uinuke tena.
He's saying that there is a step that he wants you to step to another level. He wants you to speak to move to another level.
Ambia mwenzako inuka
Has come down.
Mwangaza umeshuka.
The light has come down.
Wakupende wasikupende, mwangaza umeshuka.
They like it or they don't like it. The light has come down.
Mwangaza umeshuka.
The light has come down.
Wakuangalia vibaya, wakose kuangalia vibaya, unamulika, umemulika.
If they will look you badly, they will not look you badly. The light has come down. You are enlightened.
Ni wakati wako.
This is your time.
Mungu ameangalia yale ambayo umepitia.
God has seen what you have been passing through.
Mungu ameangalia yale ambayo yametendeka.
God has seen what has been happening.
Anasema ya kwamba ulikuwa umeingiza baridi, ulikuwa umeingiza uoga, ukaanza kusonga songa, ukasema nitasonga bila mtu kujua.
He has said that you had that fear. You had a fear. You are coming back. You are turning back. You are turning back.
Lakini baada ya kufika kwa mlango, mwangaza ikashuka, mwangaza ikashuka, ikakuuliza ya kwamba unaenda wapi mama?
But when you reach to the door, come down. Come down. Asking you that, what is it? Where are you going, Mama?
Unaenda wapi mzee?
Where are you going to?
Rudi katika kanisa.
Come in the church.
Mwangaza umeshuka, mwangaza umeshuka.
The light has come down. The light has come down.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ambia mwenzako nimefufuka.
Tell your friend I've been come down out of the grave.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Ondoka ukaangaze.
Come out and light.
Uliza mwenzako umenijuaje?
Ask your friend, how did you know me?
Muulize unanijuaje?
How did you know me?
Mwambie unanijuaje?
How do you know me?
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Mwambie ulikuwa unajua
I know you knew that I will go this way.
nitasungukia hapa, lakini wacha nikwambie,
But let me tell you,
Veronica, hata siku hizi unafika.
Veronica, you need to know that.
Haleluya.
Praise the living God.
Walikuwa wanajua utakuwa mtu wa kusungukia pale, lakini ninaona unaenda unaangaza.
They knew that you will be a person of surrounding there. But I'm seeing you are going and lightening.
Biblia inasema enda ukaangaze katika mataifa, katika mataifa.
The Bible says go and light in the nations. In the nations. Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya.
Praise the living God.
Ambia mwenzako acha kuniangalia vibaya.
Tell your friend, don't look me badly.
Mwambie acha kuniangalia vibaya.
Don't look me badly.
Mwambie Bwana nimekuja na nguvu zote.
I have come with all powers.
Mwambie nimerudi.
I have come back.
Mwambie nimerudi.
I have come back.
Mwambie ile yenye nimeona pale mlangoni nikiwa ninafikiria kutoka,
The one that I've seen on the door, while I was thinking to go out, I will not go outside.
sitarudi tena, iko nje. Mwambie wewe utatoka, mimi ni wa hapa.
You will go, but I will be of this.
Mwambie mimi ni wa hapa.
I will be of this church.
Nataka niangaze sasa.
I want you to enlighten.
Nataka niseme, hata waseme kwamba Bwana nyamaza, mimi nitanena.
I want to say, if they will say, they will be silent. Me, I will say, why?
Kwa sababu gani? Imeshuka.
It has come down.
Mwangaza umeshuka.
The light has come down.
Mwangaza umeshuka.
The light has come down.
Mwangaza umeshuka.
The light has come down.
Haleluya.
Hallelujah. Woo.
Mwambie mwenzako mara hii
Hallelujah. Tell your friend this time,
mwambie mara hii hata pastor ninatoka kwa madhabahu na kuhubiri.
this time I am removing part of the water and I'm going to preach.
Mwambie mara hii pastor kaa chini, nina leo
Pastor, sit down, I will preach.
mara hii ninahubiri.
This time I will preach.
Sema mara hii ninahubiri.
Then I will, this time I will preach.
Haleluya.
Hallelujah.
Inuka ukaangaze.
Lift up yourself and light.
Nuru yako imeshuka.
Because your light has come down.
Utukufu umeshuka.
The glory of God has come down.
Upako umeshuka.
The power has come down.
Nitaenda, nitaenda.
I'm going, I'm going.
Nitanena, nitanena.
I will speak up. I will not be silent.
Sitanyamaza. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Wamama oye.
The
Kwa nini unaangalia macho mbaya?
Ask your friend, why are you looking badly?
Mwambie ni mimi nasema.
I am the one who I'm saying.
Mara hii sitanyamaza.
I will not be silent.
Mara hii nitaambia mchungaji kaa chini.
I will tell pastor, sit down.
Mara hii nitazungumza.
I will speak.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uliza mwenzako ulikuwa umepanga kuondoka saa ngapi?
Ask your friend, what time were you expecting to go out?
Mwambie Bwana mwangaza usipochunga utasikia tu chwa.
If you don't think, you see the light,
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Walikuwa wamelalia kipawa chako.
They were seated on your portion.
Walikuwa wamezungumzia kipawa chako sana.
They were speaking about your portion.
Walikuwa wanafikiria mara hii wewe hautatabiri.
They were thinking you will not prophesy.
Walikuwa wanafikiria mara hii hautaonekana.
They thought that you will not show yourself.
Wakati waliangalia wakaona hata kanisa imekuwa baridi.
When they saw you, that the church has come cold.
Wakati walizunguka huku na kule,
They gone here and there.
wakapata mwangaza umechapa Joseph pale.
They saw the lion here and there.
Joseph anaanza kuchangamka.
Joseph started to be happy.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the living God.
Mungu anaongea na wewe.
God is speaking to you.
Mungu anaongea na wewe.
God is speaking to you.
Mungu ananena na wewe.
God is speaking to you.
Wewe ambaye umekuwa muoga, wewe ambaye ulikuwa umeogopa watu, ulikuwa unasema wanakuona, ulikuwa unaona kwamba wanakuona, ulikuwa unafikiria wanakusengenya, lakini mara hii unasema Yesu ni Bwana.
The one who is in fear. You are fearing people. You are saying that they see you. They were seeing you. You thought they were talking about you. But this time, we are saying God is our God is our Father.
Unasema Yesu ni Bwana. Unasema Yesu ni Bwana.
Our Lord is our Father.
Haleluya.
Praise the living God. You will not be silent.
Hautanyamaza.
You will not be silent.
Hautanyamaza. Utanena hata katika lugha.
You will speak. You will speak into tongues. You will speak into tongues.
Utanena. Haleluya.
Hallelujah.
Ambia mwenzako naondoka.
Tell your friend, I'm going out.
Mwambie ninaondoka.
I'm going out.
Mwangaza umenifikia.
Light has reached out unto me.
Mwangaza umenifikia.
The power of God has reached.
Mwangaza umenifikia.
The light has reached unto me.
Ninaondoka.
I'm going out.
Ninaondoka.
I'm going out.
Ninaondoka.
I'm going out.
Mwambie mzee hata unipinge.
Tell you said,
Mwambie mama hata unipinge.
if you say anything, it has come down.
Ah, imeshuka. Imeshuka.
It has come down.
Imeshuka.
It has come down.
Ambia mwenzako imeshuka.
Tell your friend it has come down.
Inuka ukimwambia ah, naondoka.
Lift up yourself and tell him, I'm going out.
Inuka, inuka kwa miguu yako.
Lift yourself up.
Ukimwambia kwamba inaondoka.
When you're telling him that we are going out. We are going out.
Inaondoka. Ni wakati wangu.
This is my time.
Ni wakati wangu.
This is my time.
Mwambie ni wakati wangu.
This is my time.
Ni wakati ambapo nitazunguka mataifa.
This is the time that I will go into nations.
Nitazunguka huku na kule.
I will go here and there. I will not be silent.
Sitanyamaza.
I will not be silent.
Sitanyamaza. Haja yangu kipofu ione.
My sister. Yes.
Haja yangu mgonjwa apone.
My whatever.
Haja yangu wenye dhambi waache dhambi zao.
The sinner. They need to remove their sins.
Anza kuambia Mungu, ninaangaza.
Tell God, I am enlightened. I am enlightened.
Ninaangaza. Mwambie ninaangaza.
Tell him I'm enlightened.
Ambia Mungu ninaangaza.
Tell God I'm enlightened.
Mwambie ninaangaza.
Tell him I'm enlightened.
Mwambie ninaangaza.
Tell him I'm enlightened.
Sema nimevumilia nikiona kwamba mtu akicheza na kazi ya Mungu, lakini mara hii mwangaza umenishukia.
I have been when I was there is someone was but this time, the light of God has come down.
Mwangaza umenishukia.
The light of God has come down.
Nitanena kwa unabii. Nitazungumza.
I will speak.
Nitazungumza.
I will speak. I will speak.
Nitazungumza. Nataka usongeshe viti
I want you to remove those chairs so that you can talk.
ukijitahidi. Mwambie Mungu, mara hii, mara hii, mara hii sitaogopa.
You tell God, this time, this time, this time, I will not fear. I will not fear.
Sitaogopa. Mara hii sitasikiliza anasema nini, anafanya nini, aliongea nini.
This time, I will not hear what he will say, what he will do, what he say.
Mara hii ninaangaza.
But this time I'm enlightened.
Ni wakati wangu.
This is my time.
Ninaangaza.
I am enlightened.
Ninaangaza.
I am enlightened.
Ninaangaza.
I am enlightened.
Ninaangaza.
I am In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Napenda kuona mtu anaangaza.
I want to see somebody is enlightened.
Mara hii mtu anaangaza.
This time somebody is enlightened.
Naona wewe ambaye hauko unajua hata kipawa chako inatokezea kighafla.
I am seeing you is one. You did not know your portion. When it
Katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Ambia Mungu, naogopa mwangaza wako.
In the name of Jesus. Tell God, I fear because of your light.
Umekuja na ukali.
Just come
Mwambie niko tayari.
I am ready.
Mwambie niko tayari.
I am ready.
Baba nitaenda.
Father, I will go.
Baba nitaenda.
Father, I will go.
Popote ambapo utanihitaji nitafika.
Where you will lead me, I will go.
Nitafika.
I will go.
Nataka uanze kuenda mbele za Mungu.
I want you to start to go before the Lord and tell the Lord that this time it is my time.
Uambie Mungu, mara hii ni yangu. Mara hii ni yangu.
This is my time.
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 Wacha nikwambie, Paulo alikuwa mtu mbaya.
Let me tell you, Paul was a bad person.
Alikuwa mtu ambaye hajielewi.
He was a person who did not
Alikutana na hiyo mwangaza.
He met with that light.
Alikutana na hiyo mwangaza.
He met with that light.
Naamini wewe ulikuwa mwenye dhambi.
I know you were a sinner.
Ulikuwa mtu mbaya.
You are a bad person.
Ulipatana na hiyo mwangaza.
But you met with that light.
Ndio maana wewe unaitwa mtakatifu.
That's why. Because you have been called a holy person.
Ambia Mungu niko tayari.
Tell God I am here.
Mwambie niko tayari.
I am ready.
Mwambie niko tayari.
Tell God I am ready.
Mwambie sitaogopa.
Do not fear.
Nitahubiri.
I will preach.
Nimekwambia mara hii.
I'm telling you this time.
Utaambia mchungaji, leo tulia.
You tell pastor, sit down, pastor.
Niko tayari.
I am ready.
Niko tayari.
I am ready.
Niko tayari.
I am ready.
Naomba tusimame tafadhali. Kila mmoja asimame.
I request people to stand up.
Simama kila mmoja. Ni wakati wa kuangaza.
This is a time to enlighten.
Ni wakati wa kuangaza.
This is a time to enlighten.
Ni wakati wa kuangaza.
This is a time to enlighten.
Ni wakati wa kuangaza.
This is a time to enlighten.
Ni wakati wa kuona mbele.
This is a time to see forward.
Ni wakati wa kufikia kipawa chako.
This is a time to preach.
Ni wakati wa kunena na Mungu.
This is a time to speak with God.
Ni wakati wa kusema, kuna mahali nilikuwa nimeshikwa na uoga.
This is a time to say. It is a time to say that I was having fear.
Kuna mahali nilikuwa nimeogopa.
I was fearing.
Lakini Baba nimesikia.
But Father, I have heard. I have heard.
Nimesikia. Nimesikia.
I have heard. I have heard.
Nimesikia. Niko tayari.
I am ready.
Niko tayari.
I am ready.
Anza kuambia Mungu, niko tayari.
Start to tell God, I am ready.
Mwambie kwamba mke wangu alikuwa ananipinga, mume wangu alikuwa ananipinga, lakini mara hii ninaenda, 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 ninaenda.
Tell him that my wife, he was telling me, my husband, he was telling me, but this time, we are going, we are going, we are going, I am going.
Biblia inasema mwangaza umeshuka, wakati imefika, nitaenda, nitaenda.
The Bible says, the light has come down. While it is the time, I will go. I will go.
Kwa nini wewe umeanza kuangalia?
Why you? I am seeing.
Ambia Mungu kwamba ninaenda, ni wakati wangu, ni wakati wangu.
Tell God that I am going. This is my time. This is my time.
Walikuwa wanafikiria nimelala, nimeamka, nimeamka, ninaenda, ninaenda.
They were thinking that I am sleeping. But I am waking up. I am waking up. I am going. I am going.
Ambia Mungu ni wakati wa kuenda.
Tell God it is a time for us to go.
Nataka uambie Mungu ni wakati wa kuenda. Waliokuangalia macho mabaya wakifikiria wamekuweza, kipawa chako kimeenda chini,
Those people who are singing bad eyes, they thought that your portion has come down.
nakwambia hawana bahati.
They don't have any talent.
Sasa unachangamuka leo, unaamuka leo, unaamuka leo, unaamuka.
Today you are waking up. Yes.
Angalieni huyu mtoto, mambo mengine ataambia baba yake baadaye. Hiyo ni roho ya confusion. Katika jina la Yesu, sema leo tunaenda.
In the name of Jesus. Say today it is going.
Sema leo tunaenda.
Say today is going.
Leo tunafika.
Today we are going.
Ninafika.
We are reaching. We are reaching.
Ninafika.
We are reaching.
Ninafika. Nasunguka katika taifa mpaka nijipate nimeruka mpaka, nimeenda kwingine katika jina la Yesu.
I am going round in the nation so that I get myself gone out of my country. I'm going to another level. In the name of Jesus.
Leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, ambia Mungu
My Father, my Father today, Father today, we are Remember the time I was using drugs.
Nikawa mbaya.
I was a bad person.
Lakini kuna siku moja niliona mwangaza ukiwa katika kitu kama mwezi,
But one day, I see the light of God in the moon.
lakini mwanga ulitoka pale
But that light came out of that place.
ukawa umenimulika kabisa.
And it was enlightening myself.
Kutoka hiyo wakati nikaenda nikanunua bangi, nikaakisha, ilikataa kuwaka, ilikataa kuwaka, ilikataa kuwaka.
This is that time. I go and I enlightened. It refused to enlighten. It refused to be enlightened. It refused.
Usicheze na mwangaza wa Mungu, usicheze na mwangaza wa Mungu.
Don't play with the light of God. Don't try to play with the light of God.
Hiyo ni hatari, inabadilisha, inapoteza kiu, ilipoteza kiu ya bangi.
That light, it is very, it changes. It changes. It refuses.
Hivi ndio huyu nahubiri.
This is the time that I'm preaching.
Ambia Mungu leo, niko tayari, niko tayari, ninaenda, ninaenda Baba, ninaenda Baba, ninaenda mahali penye nilikuwa nimefika.
Tell God that today I am ready. I am ready. I am going. I am going. Father, I am going. Father, I am going. The time that where I was reached, this one, it has removed me.
Hili neno limenitoa, siko pale tena, siko pale tena, siko pale tena, ninaamuka tena, ninachangamuka tena.
I am not there again. I am not there again. I am not there again. I am waking up. I am coming up.
Mara hii mtu atacheza na wewe.
This time, this the Lord is going to pray with you.
Ambia Mungu, mtu atacheza na yeye, wewe utakuwa tayari kutetea yeye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tell God that you will be ready to be with him in the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Lazima tuangaze, lazima tuangaze.
It is a matter that we need to enlighten. We need to enlighten those people who were enlightened.
Wanaoangaza vyote ambavyo walikuwa wamenyang'anywa vilirudi kwa mwangaza, vilirudi kwa mwangaza.
What they were taken from them, they came through the light. They came through the light.
Paulo alijipata.
Paul got himself.
Yesu anamwambia, kwa nini unaniudhi?
Jesus was telling him, why are you ashamed me?
Alikuwa mtu wa vita, alikuwa mtu ajielewi.
Because he was a person who was, there was a person who was not understanding himself.
Lakini wacha nikwambie, hakuna kile ambacho kitamshinda Mungu.
But let me tell you, there is no that thing that it will last.
Mungu anabadilisha, Mungu anabadilisha, na Mungu anamtuma.
God is changing. God is changing. God is sending.
Siku ya leo nataka ujue unang'aa, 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 unang'aa.
Today, I want you to know you're making a light. You're making a light. You are letting yourself up.
Mwangaza wako umeshuka, mwangaza wa unabii umeshuka, mwangaza wa unabii umefika, mwangaza umeshuka, unaokoa watu kupitia kwako katika jina la Yesu.
There is a light that has come down. There is a light of prophecy that has come down. The light of prophecy has come down. The light has come down. It is changing people through you. In the name of Jesus.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Wastahili ewe Bwana, wastahili. Tusonge huku. Oh Bwana, wastahili,
Wastahili
kupokea. Tusonge huku. Wastahili, wastahili, oh wastahili kupokea. Nataka niombe na mtu ambaye ako na haja kufufua kipawa chake.
I want to pray with somebody who wanted to
Nataka niombe na mtu ambaye alikuwa ameenda chini kabisa.
I want to pray with somebody who was very down.
Nataka niombe na mtu ambaye leo hii ako tayari kutumika.
I want to pray with somebody who is ready to be used.
Nataka niombe na mtu ambaye anajua mahali ambapo alikuwa ameangukia.
I want to pray with somebody who wanted to backslide.
Nataka asonge huko.
But I want that person to
Leo Kipawa chako.
So that while we pray with him,
Leo hii tuambie Mungu angaza.
we want to tell God to enlighten.
Mwambie Mungu angaza.
We want to tell God to enlighten.
Mwambie hawatalalia vipawa vyetu, hawatalalia huduma yetu.
They will not see to our passion. They will not see to our ministry.
Mara hii nitaangaza, mara hii nitainuka tena, mara hii nitainuka tena katika jina la Yesu.
This is the time I will enlighten. This is the time I will be lifted up. This is the time I will be lifted up again. In the name of Jesus.
Kuja tuombe pamoja.
Come forward so that you can pray together.
Niombe na watu wa vipawa.
I want to pray with those people who have the portion.
Nataka niombe na watu wa vipawa.
I want to pray with those people who have the portion.
Labda wewe hujui kipawa chako, vizuri ukuje tuombe pamoja,
Maybe you don't know your portion. I want you to come forward so that you can pray together.
ndio uelewe kipawa chako katika jina la Yesu.
So that you can understand your prayer. In the name of Jesus.
Kuja tuombe pamoja.
Come forward so that you can pray together.
Njoo tuombe pamoja.
Come forward so that you can pray together.
Njoo tuombe pamoja.
Come forward so that you can pray together.
Njoo tuombe pamoja.
Come forward so that you can pray together.
Mtu ambaye ako tayari kuangaza, mtu ambaye ako tayari kuangaza, mtu ambaye hatatumika katika uoga, mtu ambaye anajua kile ambacho nimekipitia kumbe kilikuwa kinaniandaa, kilikuwa kinaniweka hai, kilikuwa kinaniweka hai.
The person who is ready to be enlightened. The person is ready to enlighten. The person who will not be used in a fear. The person who knows what I've been passing through. It was something that Jesus was preparing me. It is something that was preparing me. It was making me to be alive.
Sasa leo nitainuka, leo nitaenda, nitahakikisha nimewakomboa, hata wakatae, hata wakubali.
Now today I will be lifted up again. This is the time I will go. I will make sure that I've delivered. If they will like it or not, if they will, this time, I will make sure I have delivered them.
Mara hii nitahakikisha nimewakomboa, nitawakomboa.
I have delivered them.
Kuja tuombe pamoja, kuja tuombe pamoja.
Come forward so that you can pray together. Come forward so that we can pray together.
Ninaomba na wale wa vipawa, naomba wale ambao Mungu amewajalia, lakini kuna vita viliinuka katikati yao kuhakikisha vinaangusha vipawa vyao.
I am praying those people who have the portion. I know there is somebody, but there is the fight that they had. They came and throw down their foot.
Siku ya leo nataka niombe nao.
I want to pray with them.
Nataka ujue kwamba ni siku ya kuangaza, ni siku ya kuangaza, ni siku ya kuinuka tena, ni siku ya kuinuka tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I want you to know that this is the time to enlighten. This is the time to enlighten. This is the time to be lifted up again. This is the time to be lifted up again. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mwimbaji akuja niimbie.
The singer comes so that he can sing.
Oh, asante Yesu. Mwimbaji, asante Bwana, asante Bwana. Wale kuja tuombe pamoja, kuja tuombe pamoja, kuja tuombe pamoja.
Holy wa neema, Mungu wangu ni wa neema kubwa.
Watu tutoke huku, tukuje huku, tukuje huku, tukuje huku, tukuje huku, tukuje huku,
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema kubwa.
tukuje huku, tukuje huku.
Ni wa neema, Mungu Baba ni wa neema
Tusonge, tusonge, tusonge.
Wewe Bwana, kama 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 wewe.
To lift up your hands.
Useme kuanzia leo nitang'aa.
Say, from today, I will enlighten.
Kuanzia leo nitaenda.
Today, I will go.
Kuanzia leo nimepokea nguvu mpya.
Today, I've gotten a new power.
Nimepokea roho mpya.
I've gotten a new spirit.
Nimepokea uwepo mpya.
I've gotten a new power.
Sitaogopa mara hii.
I will not fear this time.
Nitaenda.
I will go.
Niko tayari.
I am ready.
Nitafanya.
I will work.
Kuanzia leo sitarudi nyuma.
From today, I will not come back.
Kuanzia leo milango yangu itafunguliwa.
From today, my doors, they will be opened.
Kuanzia leo Baba nitatabiri.
From today, my Father, I will prophesy.
Baba nitatabiri.
My Father, I will prophesy.
Nitanena.
I will prophesy.
Hata kama watasema ninyamaze, sitanyamaza katika jina la Yesu.
Even they will say that I will be silent, I will not be silent. In the name of Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Yes. Uh-huh. Mm-hmm. Mm. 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 Oh, amina. Katika jina la Yesu wafunguliwe watoto wetu na wainuliwe katika jina la Yesu.
Let our children be to be released in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Tunatii sauti ya Mungu.
We honor the voice of God.
Yeyote ambaye ako na kile ambacho Mungu amemnenea,
Anyone that have any the power of God, the light has come down.
mwangaza umeshuka. Mwangaza umeshuka.
The light has come down.
Sijui ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakuzuia.
I don't know what thing, anything that was hindering you.
Sijui ni kitu gani ambacho kilikuwa kimekuweka chini.
I don't know what thing that put you down.
Lakini nimeona ukitolewa pale.
But I've seen you coming out of that place.
Nimeona ukiwekwa upya.
I have seen you going to another level.
Nimeona ukitumika zaidi.
I have seen you ministering many times.
Hakuna tena vipingamizi.
There's no anything that will hinder you.
Hakuna chochote ambacho kitaingilia tena kupigana na kipawa chako.
There's no anything that it will come to hinder, to fight with your portion.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Yes.
Yes.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Baba, katika jina la Yesu, sijaongezea hata kitu kimoja.
Father, in the mighty name of Jesus, there's not anything that I've added.
Nimenena jinsi ulivyonipatia.
I have spoken the way you gave me.
Nimesema jinsi ulivyoninenea.
I have said what you have said.
Nimefikisha jinsi ulivyonifunulia.
I have reached where you told me to reach.
Na Bwana aliyeipokea, Baba, mwangaza umeshuka kwake.
Father, the one who the light has come into his life.
Nguvu mpya imeshuka kwake. Ndoto ambazo alikuwa anaziona kinyume, kuhangaisha usingizi wake, hataiona tena katika jina la Yesu.
Lord, the dreams that badly, so he cannot get us, he will not see them again. In the name of Jesus,
Namtangazia siku ya leo, wacha Bwana wa mabwana akaendelee kuangaza wanaopigana na yeye.
I declare today, Father of fathers, let him enlighten those people who are fighting with him.
Umesema ya kwamba watakaowaonyesha vidole watajikwaa wenyewe, kwa sababu Bwana umeshusha mwangaza ndani mwao.
You have said that the one that they will think point them, they will, because God, you have released the power in their life.
Hawatatetemeshwa na ulimwengu, hawatahangaishwa na ulimwengu.
They will not be shaken in the world. They will not shaken in the world.
Siku ya leo ninawafunika tena, ninasema Bwana, wanenee tena zaidi, wanenee tena zaidi, wanenee tena zaidi.
Today, I cover them. I say, Lord, continue to speak to them. Continue to speak to them. Continue to speak to them.
Kuanzia leo wafunuliwe kulingana na neno lako.
From today, open for them. And because of your word, release the prophecy in their life.
Achilia unabii ndani mwao, wafunulie yale ambayo yamejificha.
Release the secrets into their life.
Kuanzia leo wakakuone wewe.
From today, let them see you.
Na Bwana, wamekubali kwamba umefufua kile ambacho kilikuwa kimezuiliwa na mwanadamu.
Father, I have agreed the Lord you have down the one that a human being has.
Ama siku ya leo,
From today,
siku ya leo Baba, wamekuamini na watakutumikia jinsi ulivyosema.
today, they have, they will continue to work the way you said.
Utahakikisha umewaongoza, utahakikisha umewaongoza.
You will make sure that you are with them. You will make sure that you lead them.
Hata makwazo yanapoinuka, hao watakuwa washindi kila mara, hawatatetemeshwa tena.
If there is any challenge, they will continue to be winners. They will not be shaken again.
Umesema watasimama kama mlima Sayuni, ambao hawatatingika
You said that they will stand like Mount Zion, They will be silent.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Aliyekuwa anainukia kipawa chake,
The one who is standing into their portion, Father of Israel,
Baba Mungu wa Israeli anakosa cha kusema kwa sababu Bwana umemuinua tena katika jina la Yesu.
you see, because you what you in the name of Jesus.
Natangaza Bwana, wainue tena, wainue tena mabwana zao Baba, uwabadilishe, wake zao ukiwabadilisha, vita ya kila mara ukiondoa, Bwana ukitenda mazuri, ukiwaazia mazuri, malango yao yakifunguliwa.
I declare, Lord, lift them again. Lift them again. Their husbands, you are changing them. Their wives, when you remove their fight, when you do good, when you think when their mouths are open, Father, I believe you have done it.
Na Bwana, ninaamini ya kwamba Yesu umetenda, Yesu umetenda, Yesu umetenda.
Father, you have done it. Lord, you have done it.
Kila mmoja sema amen.
Everyone say amen.
Na ushangilie Yesu, sema haleluya.
And shout unto the Lord. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Father.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Nakwambia kipawa chako kimeinuka.
I know your portion has been lifted up.
Popote ambapo kilikuwa kimefichwa,
Where it was hidden,
kimefichuliwa.
it has been released.
Utatumika bila uoga katika jina la Yesu.
You will be used without fear in the name of Jesus.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Clap unto the Lord.
Amen. Nataka tumalizie na Mungu wa amani awabariki.
I want us to finish.
Asante sana ndugu yangu.
God bless you.
Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru na Mungu wa amani atende mema. Mungu wa amani aendelee kuonekana. Asanteni sana kwa neno ambalo limetoka katikati yetu. Naona kuna wageni, tafute mahali tukae. Nilikuwa nimeona kuna msichana mgeni hapa, na kama kuna mwingine pia tusalamie, na itakuwa mzuri sana. Tunapokaribisha wageni, hiyo ni furaha kwa nyumba ya Mungu. Oh, tumeanza wengi tukawa tunakamilisha wachache. Sasa unajua shida, malaika wakuja watoe hesabu. Sasa unajua kuna uwezekano ukue useme ulikuwa kanisani na ionekane malaika anaenda kusema huyu hakuwa. Kwa hivyo tukuje tukamilishe ibada na itakuwa mzuri. Kwa hivyo kama kuna mgeni akuje akaweze tu kutusalamia na itakuwa mzuri. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nasimama mbele yenu, namrudishia Mungu shukrani kwa kunilinda, kunifikisha mpaka mahali nimefika leo. Kwa majina naitwa Dolphin Achieng, nikiwa mimi ni sister yake Philip. Ni hayo tu.
Amen. Dada yake Felix. Amen. Karibu sana kwa nyumba ya Mungu. Tunapenda wageni na tunafurahia wageni. Biblia inasema nyumba ambayo inaingia wageni kila mara, hiyo imebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kuna mwingine? Asanteni sana. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yetu kwanza kuna mtu alileta kalenda na sikufahamu ni nani, lakini kuna mtu wanasema kunong'one sea, si ndivyo? Kaniambia kuna ndugu ambaye aliweza kutuletea kalenda na nikawa nisimwache hivyo. Haya mambo ambayo unaona ni madogo madogo ndio Mungu anajidhihirisha kwake, si ndivyo? Kwa hivyo aliyehusika katika hii kalenda singeweza pia nikuache nje. Niliona nikiguzwa kwamba lazima nikubarikishe. Wakati kalenda inakuwa hapa, unahitaji nawe uanze kuona matokeo ya kalenda kwenda kanisani. Kuja, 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 kuja. Yes. Aliyehusika katika hii kalenda kuje. Hiyo ndio nitaanza nayo. Yes. Kama hatukuwa tumemuomba kalenda, naye Mungu akamnenea kanisa linahitaji likuwe na kalenda, si ndivyo? Vile hii tena mtu aliguzwa tu akaniambia, mchungaji, mimi nakubariki hii, peleka kanisa. Naona kuja tuombe pamoja ndugu yangu. Na kama kweli uko na kazi au una kazi, mimi sitaki kujua, lakini upate kazi yako na isikuwe na vipinganizi.
Pate kazi ya kazi. Wacha niwaambie kidogo tu. Kuna kitu nilikuja kuelewa, sijui kama wewe ulikuja kuelewa. Wakati unapata visirani vinainukanga, unajua hivyo eh? Kama wewe uko kwa nyumba, mama uko hapa, wakati unapata labda mume wako atainuka, si ndivyo? Ama wakati utapata mke wako atainuka, si ndivyo? Hiyo ni roho ambayo ninataka Mungu atusaidie itoke kabisa, si ndivyo? Kwa sababu sisi tumebarikiwa, si ndivyo? Najua vikwazo vya kuhusika na pesa, eh? Bwana, vikwazo vya pesa si mzuri, si ndivyo? Shetani anapata advantage ya kunini. Sisemi iko kwa mtu, lakini ni kitu ambacho naonanga kila mara. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, umesema watabarikiwa na Bwana, kwa nini wasibarikiwe? Umesema wakujaribu kwa njia zote. Huyu ndugu akakujaribu na kalenda. Bwana mabwana, kalenda hii popote ambapo anaenda, chochote ambacho anafanya, kalenda iweze kunena zaidi, toe sauti kuhusu maisha yake. Bwana asikose, Bwana afanikiwe, milango ifunguliwe kabisa katika jina la Yesu. Kornelio aliponyamaza, Bwana kile ambacho alitoa kiliendelea kupaza sauti, na Bwana akiendelea kupaza sauti mpaka wakati ataona ako kwa maisha ambayo inamfaa katika jina la Yesu. Na haya yote nimethibitisha, washahidi wakiwa wameketi katika nyumba yako wanashuhudia kwa kile ambacho unafanya, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Najua kuna jamaa mmoja niliwaambia alienda akapupu mahali. Kupupu mwenye hiyo sehemu akakuja, sijui alitamka nini, watu ni wachawi. Sasa hii mapupu ilikuwa inafuata huyu jamaa. Yaani naona tu mainzi inamfuata. Inamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi arudi kule aombe msamaha, at least hii kinyesi muondoke, si ndivyo? Sasa ndugu yangu, yetu sio kama kinyesi. Umesema utakuwa ukienda kuuliza kazi wanasema hakuna, alafu kalenda inakuja inasimama hapo, alafu anasema hebu kuja. Na unajua kufanya kazi? Sawa, fanya. Si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Pia katikati yetu tuko na meza ambayo ni sadaka zenu ambazo mnatoanga, tukaonelea pia tutetee katika nafasi ya meza, si ndivyo? Naona hata karani meza yenye ako nayo ni ile yenye mganga anaweza kuwa anafanyia kazi. Sasa naona vitu kama hizi zisitoke nje. Least karani wetu ni mtu mkubwa, si ndivyo? Sasa anastahili pia akae, hata mtu akikuja anaona yenyewe huyo, unaona? Lakini sasa kitabu, unajua vile vitu Salome anaenda anapiga vinaviringika. Sasa tena anarudi kurokota kitabu na kalamu. Tunaona ni vitu za aibu. Naambia shetani anapenda kuaibisha watu wa Mungu. Kaonelea hapana. Watu wetu wafanye nini? Kile ambacho wanatoanga sadaka. At least inunue meza, si ndivyo? Hamwezi piga kujipigia makofi. Hivyo tunashukuru, na pia hiyo sadaka yenu tunaomba pia tuletewe hapa stuli mbili, si ndio? Kuna stuli nimeona kwa ndugu yangu na nimeconfirm tutaenda kununua hiyo Sundays kuwa hapa, na hiyo ndio itakaa kwa sababu nataka meza moja isimame pale, si ndivyo? Na hii ya nini stuli zitatusaidia maneno ya nini ya Holy Communion, si ndivyo? At least itakuwa mzuri. Ama hii bwana karani hii inanifaa bwana. Hii kaa hapa bwana, wewe nitakupea. Usikasirike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru na ninaomba tu tafadhali uje tu uguze hii meza na utamke useme, Mungu, chochote chenye nilitoa na sikutoa nitoe na niendelee kukonjeka. Unajua sadaka imesimamia maisha yako ya yani uzima. Ukiona magonjwa kila mara mara mara, pia nastahili ithibitishwe kupitia kwa sadaka zako, si ndivyo? Kwa hivyo ndio maana tunahitaji kuja usungumuze kama wewe hii wiki ama mwezi umekuwa na shida ya magonjwa nini, uje useme Mungu naguza hii, ukijua kwamba Ekelea Biblia ilikaa kwa madhabahu. Pia wewe sio kinyesi. Tutapi ukitembea utembee na meza. Inene jambo, si ndivyo? Inene jambo katika maisha yako na usikose, si ndivyo? Tukuje tu tunene, unakuja tu unanena na unaketi, unanena na unaketi, si ndivyo? Kuja, kuja, kuja. Kuja. Hii ni meza yetu. Na bwana, hata wanashangaa. Karani wewe ndio umekuja nayo, unajua ninashangaa ninawaambia wakuje wanakataa kuja, kumbe wanasema kwani haina miguu. Hebu kuja useti vile. Tengeneza. Unajua tutaendaje kushika kwa kitu yenye haina miguu? Na ni vizuri pia kuthibitisha kitu kikuwe full, si ndivyo? Sawa sawa. Nataka wacha niwaambie. Wacha niwaambie sadaka ambazo mnatoanga zinahitaji pastor aanze kufanya pia maendeleo yake, si ndivyo? Maendeleo ya mchungaji ni ile yenye mnatoa. Kwa hivyo mkiona hii hata nyinyi mnafurahia. Najua sasa mnaongezeka kipato. Najua hii tunaonanga. Mwaka uliopita ilikuwa inatufunikia mambo ya rendi, kawa tumetumika sijui around pesa sijui ngapi. Sijui ilikuwa pesa ngapi? Karibu 8,000 ama 7,000, 8,000 huko kwa sababu ya rendi. Na ikawa sijafanya mambo ambayo inaonekana. Naomba hii mwaka at least ni muanze kuona sadaka yenu inafanya nini, si ndivyo? Na hapo naamini itakuwa mzuri. Najua mimi sasa ukiniambia nianze kukonga konga hivi hata sijui nitaanzaje. Lakini acha tuone. Kumbe tuko na mafundi hapa. Mkipata kazi ya fundi Mr. Joseph, kuna mafundi hapa. Muapply. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni jambo mzuri wakitengeneza kanisa inaonekana inakuwa. Sasa tutakuwa watu wa taabu, tukae kama watu wa taabu, hapana. Kwa hivyo hata kama mkiambiwa mnunue viti, mimi nikiona mmenunua viti na mimi pia mradi yangu naye nina support viti kidogo, si ndivyo? Nikiona mmefanya na mimi nakuja nina support, si ndivyo? Sawa sawa. Yes. Fundi mnafanya kazi nzuri. Fundi wanafanya kazi nzuri. Good, good, good. Yes. Sasa Masi ameamini ni meza. Ungemwambia kuja ashikilie, pastor hapa tumechezewa hakuna mguu. Karibu sana. Sasa mkuje kila mmoja kuja. Oh, fundi wanaangalia wako kimakini sana. Kwa hivyo kuja at least unene jambo kwa ajili ya meza hii. Tuamke. Tuamke. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Aya, nini, unajua hizi ni baraka, unakuja unaekelea mkono, si ndivyo? Unaekelea mkono. Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Kuja uwekelee mkono. Wa baraka. Na uongee kitu. Katika maisha yako, waambie Mungu, Mungu asante kwa sadaka ambayo ninatoanga. Asante Bwana. Wa baraka. Oh, Yesu wa uzima. Anaweza, anaweza. Oh, amefanya, amefanya, amefanya. Oh, anaweza, anaweza, anaweza. Oh, Yesu wa amani, Yesu wa amani, Yesu wa amani. Kuja tuombe pamoja. Kuja tuombe pamoja. Maana mzee kuja. Oh, mama kanisa ameenda wapi? Mama kanisa ameenda wapi? Mama kanisa amekuja, kuja, kuja. Kuja. Karani kuja.
Ako wapi mama kanisa? Oh. Sawa. Tuwekelee hapa. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, asante kwa kile ambacho watoto wako wanafanya. Na Bwana Mungu wangu, endelee kusungumuza kupitia kwa hiki. Na Bwana, sadaka hizi zikatende kazi, hata wale wa kuwekelea chochote katika meza hii. Bwana Mungu wangu, wawe watakatifu, na meza hii iwe takatifu, na itikie katika madhabahu, na jina lako liinuliwe. Pokea sifa wakati watu wako wanaendelea kubarikiwa na kuona kile ambacho mfalme unafanya ndani ya kanisa. Na Bwana, tuna lingine, lakini tunasema asante Bwana. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi. Asante. Kwa hivyo nitaomba Ashare kuje uniwekee hapo na ile upeleke kule. Sasa itakuwa mzuri, na ile unaweza bariki mtu ambaye hata kama pesa itakuwa hapo, list itakuwa mzuri katika jina la Yesu. Kwa hivyo nasi toa hiyo uweke nje, ama toa kitambaa. Sasa tuanze kwenda kwa njia ambayo inafaa katika jina la Yesu. Amen. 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 Mungu wetu ni mwaminifu. Asante. Mungu wetu ni mwaminifu. Nasema atatuondolea aibu. Wakati karana anarokota kalamu chini na Mungu anasema nimesikia. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise tunashukuru. Na matangazo ni kwamba tuko na Bishop Sunday, na Sunday atakuwa hapa, ataingia Friday. Saturday jioni ningependa ushirika tutafanyia hapa na itakuwa mzuri. Bishop ndiye atatufunza Saturday. Kwa hivyo Saturday jioni kuanzia saa 10 tukue hapa, ujaribu iwezekanavyo tuingie hapa ili tumsikilize askofu. Alafu najua sijui mmejipanga namna gani kuhusu Bishop. Mmejipanga? Mko sawa? Oh, sawa sawa. Kama mko sawa, sina hofu. Nashukuru ninapoona mambo yanaendelea hivyo. Otherwise nashukuru sana, na Bishop vile anakuja tujitokeze. Mr. Julius, hata ufanye evangelism kanisa lijae. Bwana askofu asiende akisema wa huko hakuna kitu. Naona. Kwa hivyo tunashukuru na tunashukuru. Alafu watu wetu wanajua wamekuwa wagonjwa, lakini Mungu amewaponya kama Isaac Barasa, Mungu amemponya. Haya. Kanisa la Katimo litakuja kushiriki hapa Sunday. Yeah? Oh, sasa kwa sababu uko hapa, sasa amini kwamba umepona na utaleta ushuhuda mzuri umepona katika jina la Yesu. Kwa hivyo ninaomba Saturday wageni wa wenzetu wa Katimo watakuwa hapa na ninaomba tuwakaribishe vizuri, si ndivyo? Tuwakaribishe vizuri na tunaamini watafurahia. Pastor Rufus kikuja mkalishe mahali penye mpangaji apange kulingana vile kunafaa. Hata hiyo kiti baba akikuja na mwachia. Unaona? Kwa hiyo mnipee kiti ya mnipangie vitu ya na muangalie mahali penye tunaweza kukomboa viti, si ndio? Ili tuweze nani kama mtapata naweza kushughulika mapema ili hiyo siku viti vikue, si ndivyo? Na itakuwa mzuri sana mambo yakiendelea sawa sawa. Haleluya. Onyeshe mfano mzuri, mzee aende akiwa amefurahi na mambo yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nani najua mzee akiingia mahubiri najua utamsaidia kukalimani Kiswahili, si ndivyo? Na mambo itakuwa sawa na I hope itakuwa mzuri. Pia tufanye kitu ambacho mzee anahubiri lakini kasoda kafanda kako hapo. Unaona atafurahia. Maji kwa hapo kasoda alisema huku shida. Ati shida ni kukunywa maji. Kwa hivyo maji inakuanga lakini anakunywa. Lakini sasa unaweka kafanda pale kanafanya nini? Kanajaribu kunini pale, si ndivyo? Otherwise tunashukuru na nadhani kama itanini Vitu zingine natembea na kitu pia ya kumbariki ili atakavyoenda, si ndio? Najua unaweza tena 50 ngapi ngapi at least wakati ikifika tuna njia moja ya kumsupport na kile ambacho nini. Naona ndugu yangu, Mungu akubariki sana. Yeye ameshatoa upande wa askofu wa fare shilingi 400. Na Mungu akubariki sana. Niliona akiwa amenini. Kwa hivyo hiyo sio ya mama, hiyo ni ya wazee. Najua mzee. Mzee unataka kuongea kitu?
Niko na swali.
Karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu za Katimo hizo zitakuwa na kazi. Hizo pikipiki ziko hapa. Gari iko hapa. Kwani hii gari tulitoa pesa ya nini? Kuweka mafuta tu ya 150 na viti zinakuja kuliko kuenda kulipa ati oh sijui nini.
Sawa.
Mkutano ikiisha zinarudishwa.
Unajua tunatii uso wa mzee. Kwa hivyo tutafanya
Hiyo si ni mzuri kuliko kwenda kuchukua nje viti ati zina nini alafu tena tunalipia tena mara sijui nini. Hiyo hapana.
sawa sawa. Kwa hivyo yule Andon, kwa hiyo pikipiki utatafuta vile unaweza ichukua ulete hizo viti.
Siko sawa.
Nashukuru. Sawa sawa. Nashukuru sana mzee. Napenda mtu wa kutetea. Naona kila mtu amefurahi. Otherwise maombi, tuko na maombi tunaendelea nayo, maombi ya kufast. Kwanga tuna fast Saturday kutoka asubuhi mpaka jioni tunaingia kwa ushirika. Kwa hivyo naupenda sana tuingie katika hiyo maombi na tutakuwa nayo Thursday kwa sababu Saturday hatutaweza kukua katika hiyo nafasi kwa sababu ya siku ya askofu. Kwa hivyo Saturday tafadhali. Alafu pia fomu zinakuja, askofu aliniambia atakuja nazo fomu zile zenye nilikuwa nawaambia zitakuja, alafu ndio tuwapatie mpangilio. Mtu anatoa 150 tuna na nini, nataka tujue uko na watoto wangapi, uko na waume wangapi, uko na wake wangapi. Hiyo itatusaidia pia kujua, na at least jambo likipatikana tunajua vile tunaweza shikilia watu wetu, si ndio? Otherwise tunashukuru. Ushering, mfanye kazi hiyo siku watu wasiendeende nje kwa meko. Hata kama watawakasirikia, hakikisha watu wako huko wawili, si ndivyo? Wako huko wawili, wengine kwa kanisa, si ndivyo? Na itakuwa mzuri sana. Alafu ibada ni mapema. Kikuja saa 2:30 ibada itakuwa imeanza. Ambapo hiyo siku mama naomba ukuje mapema na wewe ndio utatulidia hiyo asubuhi. Sababu najua mimi nitachelewa kidogo, nadhani nitakuwa na bishop. Hivyo mtakuwa mnasaidiana na mama katika hiyo nafasi, si ndivyo? Mtasaidiana na sasa mkiendelea hivyo, nasikia? Endelea hivyo, sisi tukiingia, nasikia? Sisi tukiingia sasa unarudisha mpira hapa. Unaona? Alafu huyu naye aipeleke mpaka masaa ya mafundisho, ndio arudishe kwangu, mimi nimwalike kwa askofu, si ndivyo? Mwalike. Sitakuwa imeenda mzuri. Hata sitamwalika baba askofu, nitapea Rufus. Rufus atakuwa hapa. Rufus asubuhi ndiye atamwalika, akimaliza ana nini. Alafu hiyo kipindi kingine amemaliza kufundisha, sasa mpira itarudi kwangu. Ndivyo? Sasa tutaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa na Holy Communion. Baba Askofu atatulisha Holy Communion. Na pia muelewe ni siku ambayo tunafurahia pia kumaliza miaka 5 ya kanisa, si ndio? Miaka 5 ya kanisa. Kwa hivyo tutakuwa na anniversary. Tujalika watu lakini sisi wenyewe tunatosha, si ndivyo? Mama mkimo, najua kutengeneza mkimo. Hiyo ndio maneno tulikuwa na nini, nilikuwa nimeongea na mama akasema sijui tafuatilia uji ikue. Napenda hiyo uji sana. Ikue na mkimo na vyakula zingine, si ndivyo? Sawa sawa. Otherwise hatuna lingine. Tunashukuru Mungu na tuweze kusimama ili tuweze. Yes, karibu.
Pastor, mimi niko na swali.
Wakuje tumalizie tafadhali.
Niko na swali na nitauliza kwa njia ya kanisa. Kuna story ilikuwa ya Mzee Jose na Felix. Na tuna mmenyamaza, tunaona Felix yako mbele, hatujui ni nini inaendelea. Si tuambiwe tujue kama hiyo iliisha ama.
Hiyo acha tumalizane na askofu ndio turudi kwa hiyo maneno. Si ndio? Sawa sawa. Unajua baba akikuja hamwezi kuonyesha kuna mambo mengine hamwezi, ndivyo? Mnajaribu kufunika wenyewe mnajijua. Sasa akienda ndio tutakaa alafu tuzungumze na tumalize hilo jambo, si ndio? Sawa sawa. Amina. Kuna lingine? Masi, ukuje tufungie mkutano. Ukuje tufungie mkutano. Alafu kabla nini, nasikia ukiwa ni mama na umechaguliwa kufanya kazi katika kikundi, kuna wakati masaa zingine tunajipata tunaanza kuonyesha mambo, tabia ingine mbaya, si ndio? Na tunaomba Mungu atusaidie sana, si ndivyo? At least tumalize vizuri na mambo yakuwe mzuri, si ndivyo? Kama labda kunaweza kuwa na mchele na imeisha bila wewe kugusa, ukuje tu niambie pastor, si kula mchele, ninunulie mchele. Tutajua vile tutafanya, si ndivyo? At least tuende kwa njia mzuri na mtu asione kwamba kuna mahali kulikuwa na ukosefu, si ndio? Napenda sana ukiwa na watoto, unapenda kuona watoto wanafurahia hata kile ambacho wanafanya, si ndio? La mama, unajua mtu mama kanisa ni mtu mkubwa, si ndio? Yeye ni kupanga kazi na aondokee, tunataka tumpate hapa, si ndio? Hata wakati mwingine wakati mnaleta chakula hata yeye ako kwa ofisi hiyo anakuwa hapo, si ndio? Alafu kuna jambo lingine nikimalizia, kuna ofisi ambayo ninachakua ya region, ambapo siku hiyo ukiona ninasoma majina, wewe unakuja hapa na tutaomba pamoja na askofu na tutaombewa pamoja na askofu, na hiyo ofisi itaanzia hapo. Kwa hivyo sitawaambia ni nani na nani, lakini utaona hiyo siku ni nini. Alafu kila kiongozi ambaye ni kiongozi pia mtaombewa na bishop katika hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo, na bishop akimaliza ibada, si bishop wetu si yule mwenye amejipenda sana. Pia unaweza kaa na yeye, ukiwa na maswali unaweza muuliza, si ndio? Lakini ningependelea tukimaliza viongozi wote tutakaa pamoja na yeye, si ndio? Kuna mambo unahitaji kusema na yeye, kuna vitu unaona viendi sawa, labda huko juu ama nini, kuna mambo unataka kujua sana, kanisa liko namna gani, la kiroho ama nini, vitu kama hizo. At least tutauliza tukiwa tumekaa, si ndivyo? Na mambo yatakuwa sawa. Na hapo hata wewe ndio utajua mimi bado ninaitwa mchungaji ama kuna step nyingine labda nimechangamkia, si ndivyo? Sawa sawa. Mungu awabariki sana.
Amka tufunge ibada. Baba, tunasema ni asante, maana umekuwa pamoja na sisi, umetupigania tulipoanza tulikuita. Ona Baba, tumefika tamati pia tunasema tu ni asante. Endelea kutupigania, endelea kutuongoza katika hii wiki mzima, kuwa na sisi katika familia zetu, katika nyumba zetu, katika watoto wetu, wacha ukawabariki. Usituache Masia, maana unaweza. Baba, naomba tu nikijua utatenda katika jina la Yesu tunaomba na hata